Nilikuwa nitoe shilingi 50 nikatoa 1,000.
Na kwa hivyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ukosefu wa mipango.
Hakuwa ameamua atolee Mungu nini.
Hebu soma huu mstari.
Mkabidhi Yehova lolote unalofanya na mipango yako itafanikiwa. Ama mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Kwa hivyo ina maana kwamba ili uweze kupanga kesho, inaanza na leo.
Yes.
Kwamba wale ambao mnapanga mwaka kesho, pengine unapanga kufanya jambo fulani, kama hautolipanga leo kisha umkabidhi Mungu, na utamkabidhi Mungu wapi?
Yes.
Kwenye ibada.
Amen.
Kwa hivyo unapofanya kazi, mkabidhi Bwana kile ambacho unacho, kwamba hata sadaka yako mkabidhi Mungu leo, mwambie Mungu, hii ndio sadaka nimenuia kukutolea kesho. Bwana, naomba ukaibariki na uitakase.
Amen.
Kwa hivyo kesho unapoenda kuitoa sadaka, tayari ulimekwisha mkabidhi Mungu jana.
Ulishaikabidhi.
Kwa hivyo unaenda kufanya thibitisho kwamba hii ndio sadaka nimeileta.
Kumaanisha sadaka tunazozitoa yafaa ziambatane na sisi wenyewe kama sadaka.
Kwa sababu, na pia sio kwa sababu, unajua ukienda kutoa sadaka, unajua wengi wanafikiri kwamba unatoa sadaka kwa sababu ya mchungaji ama kwa sababu ya padri, kwa sababu ya kanisa.
Kweli.
Hebu acha kwenda kanisa uone kama kanisa litaendelea. Kanisa litaendelea.
Litaendelea.
Lakini wewe unapotoa ile sadaka Sele, hiyo sadaka unataka nini kwayo? Unataka hii sadaka ikuletee baraka. Basi kainenee ile sadaka. Mkabidhi Mungu kwamba kupitia kwa sadaka hii na kutolea Mwenyezi Mungu, naomba ubariki jamaa zangu. Kisha weka sadaka mule. Maana ikifika kule kwenye madhabahu sio sadaka ya hela, bali inakuwa ni sadaka mbele yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atakwisha pokea. Sadaka ni yale maombi unayoyatoa kuambatanisha na ile sadaka tunayoona kwa macho ya binadamu.
Aha.
Ile sadaka ya macho ya binadamu ambazo ni pesa zitabaki kufanya ujenzi wa kanisa na miradi mbalimbali. Lakini yale maombi uliyoyatoa kama sadaka, Mungu anaipokea kama sadaka ya Abeli.
Kwa hivyo kuna watu ambao tumetoa sadaka lakini haijasimama mbele ya Mungu kwa sababu hatukunena, hatukuzungumza, hatukuamrisha hii sadaka ifanye nini.
Au kunena.
Ombi letu hatukuliweka kwa Mungu.
Ni hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo wakati maombi mengine yanajumuishwa, Mungu akiangalia haoni ombi la Sele, ile hali nimetoa sadaka.
Aoni ni yale umetoa. Kwa hivyo unapotoa sadaka ile inenee.
Ay, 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 ay.
Manake ukiona mchawi ama mganga anapofanya kazi, mwanzo anakuambia weka 2,000 hapa.
Yeah.
Zile 2,000 anazinenea.
Ama nakwambia unataka nini?
Unataka nini?
Tamka.
Tamka kwa hizi hela.
Ni ukweli.
Ndio maana watu wa ulimwengu wana akili kuliko sisi tulio kwenye mwanga. Kwa hivyo sadaka yako unapoitoa, nenea kwamba Mwenyezi Mungu kupitia kwa sadaka hii wacha mama apate uponyaji.
Ukweli. Amen.
Kupitia kwa sadaka hii wacha kituo cha mwangaza kiendelee kung'aa na kiwe mwangaza kwa wengi.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya. Lakini unafika kule unatoa, unasukuma tu, acha nitoe huyo pasta akanunue suti jipya.
Anapenda pesa. Alafu unabaki unaongea ni kama umetoa.
Anapenda hela. Hela nyingi. Kwa hivyo tayari tuna jukumu tu.
Na kumbe.
Kwa hivyo chunga sadaka yako unayoitoa isije ikawa ni hukumu kuliko baraka.
Kwa sababu unapotoa sadaka alafu unazungumza mabaya haswa kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu, hicho ni kitu unapanda, so lazima utavuna.
Naam.
Na kama umepanda laana basi, kama umegusa mteule wa Mwenyezi Mungu basi Mungu anasemaje?
Ni hivyo hivyo tu lana. Unajua ukipanda kitu, ukipanda maharage moja tu inakupa maharage zaidi ya 20.
Yes.
Kwa hivyo hebu imagine umepanda unafiki kwa kupitia sadaka, utazaa unafiki kiasi gani? Ama ukipanda baraka, baraka zitakuja kiasi gani? Nikuulize swali hili. Kuna watu hawaendi kanisani, lakini wao ukiangalia wamebarikiwa kiukweli na Mungu.
Kabisa.
Ni kwa sababu wamegundua siri katika kutoa. Mtu anatoa na kunena.
Na kunena.
Yeye haendi kanisani, huwezi ukamwona siku kama ya leo, hauwezi ukamwona Jumapili ama Jumamosi kwenye ibada. Lakini mwanzo yeye ndiye ana gari nzuri kuliko sisi tunaoishi kanisani, tunaolala kanisani.
Kweli.
Ni kwa sababu siri ni kutoa, na anapotoa anainenea. Anaambia Mungu, hizi hela nampa huyu mtu ambaye hana, naomba kesho nifungulie njia. Huwa anamfungulia njia tu. Hajafikisha kwenye madhabahu, lakini amemkabidhi mtu na akasema ameunganika na akasema, Mungu, huyu chokora huyu nataka nikamnunulie vazi nzuri.
Ameunganika na Mungu.
Mungu nikumbuke tu. Mungu unajua mimi siendi kanisani, nikumbuke tu. Na Mungu anamkumbuka. Lakini sisi tunaoishi kanisani tubadili menendo.